Wizara ya Afya kaunti ya Nandi inawatafuta watu 4,000 ambao hawajapokea chanjo ya pili ya COVID-19 licha ya muda wao kutimu. Kulingana na waziri wa afya kaunti hiyo Ruth Koech, watu 4,000 hao walipokea dozi ya kwanza ya chanjo AstraZeneca na hawakurudi tena kupata dozi ya pili licha ya kukumbushwa mara kwa mara kupitia jumbe za SMS. Haya yanajiri huku kaunti hiyo ikipokea chanjo AstraZeneca na ile ya Moderna, na hadi kufikia sasa watu 28,600 wamechanjwa kikamilifu. Daniel Korir ametuma taarifa ifuatayo.
Ni miezi mitatu sasa tangu watu 4,000 kupokea dosi ya kwanza ya AstraZeneca katika vituo vya afya mbalimbali kaunti ya Nandi, lakini tangu wakati huo hawajarudi kupokea dozi ya pili.
Have some defaulters who got their first dose of the vaccination and have not gone back to get their repeated dose. It is very important for you to go get that second dose. And we have about 4,100 people. You got your first dose, but you have not gone to get your second dose. The reason why you need to go get your second dose is because the first dose is not as preventative as having both the vaccines. And
Waziri wa afya katika kaunti hiyo akisisitiza umuhimu wa kupokea dozi ya pili ili wenyeji wawe na kinga kamili. Haya yanajiri wakati ambapo kaunti hiyo imepokea chanjo ya Moderna ili kupiga jeki juhudi za kuchanja wakazi zaidi.
We have received more than 4,500 doses of the Moderna vaccine, and we have vaccinated over 322 patients with the Moderna vaccine. The total people we have vaccinated in Nandi County are 28,600, and as we speak in Nandi County, all the patients that have been admitted in our ICU facilities or those who have succumbed to COVID, all of them were not vaccinated.
I've come for my first dose for Moderna, and it was actually not painful.
Tulikuwa tumesikia kuna pengine damu itakuwa clot nini nini, lakini tumeona watu wengi wamechanjwa, tunaona kama wamekuwa okay.
Japo mtazamo kuhusu chanjo ya korona inaendelea kubadilika na wakazi zaidi kujitokeza kuchanjwa, gavana wa Nandi ameonya dhidi ya wenyeji kulegeza kamba kwenye masharti ya kuzuia msambao wa korona.
There is a challenge with COVID-19. So as a county government, our facility is up and running, the oxygen is available. However, we cannot sustain if we have many critical patients in our facilities. That is why we keep on advising wananchi, let us protect ourselves.
Mpango wa chanjo ni juhudi ya serikali kupiga vita msambao wa virusi vya korona. Daniel Korir, runinga ya Citizen, kaunti ya Nandi.